Na mtazamaji wa Uchumi Television, na kukaribisha katika kipindi hiki cha teknolojia, tukiwa tunatazama swala la TEHAMA. Na mtazamaji, ni kuombe radhi kwamba kipindi tulichofanya, kipindi kilichopita part 1, niliambiwa na watu wa sauti kwamba ilitokea shida kidogo wakati tunatazama swala la ChatGPT. Kwa hiyo nikasema sasa ni muda sasa niweze kurudia baada ya kipindi kile cha kwanza kupata shida kidogo ya sauti. Kwa hiyo nimesema nirudie kipindi hiki, lakini ikiwa ni part 2, kwa sababu part 1 tulitazama kwa urefu, na kama ukuweza kuiona part 1 unaweza ukatazama kwenye chini ya maandishi katika sehemu unayotazamia, iwe ni unatazama kwa website au unatazama kwa Amazon Live au unatazama kwa Instagram pamoja na mitandao mingine kama YouTube na TikTok na Twitter na kadhalika. Unaweza kutazama chini pale ukaweza kupata ile part 1 ambayo tulitengeneza ikiwa naeleza masuala ya ChatGPT. Lakini leo nitaweza kurudia baadhi ya mambo na kufafanua vitu kadhaa kadhaa ambavyo kipindi kilichopita tuliyajadili, lakini niliambiwa kwamba sauti kwa kweli haikuwa nzuri sana. Kwa hiyo watu wa sauti leo nafikiri watakuwa wamerekebisha masuala ya sauti na kadhalika. Mtazamaji, kama tulivyosema wakati ule kwamba ChatGPT ni teknolojia mpya ambayo imekuja kama kuchukua nafasi ya search engine. Search engine ni mifumo ya utafutaji wa taarifa mtandaoni. Tumekuwa tukitumia Google na ni maarufu sana, naambia ni search kupitia Google yani, lakini kuna search engine nyingi sana zinazotumika duniani. Zipo Bing, ziko Ask, ziko Yahoo na kadhalika pamoja na Google. Lakini sasa hii ChatGPT imekuja kuchukua nafasi kwa sababu inatumia akili bandia katika kufanya kazi. Kwa hiyo inaweza kufanya kazi kwa haraka sana na watu kusema ukweli wanaiona kama ChatGPT kwa mfano katika maisha ya leo lazima uitumie. Kama unataka kuuliza kitu chochote unauliza, inaweza kufanya kazi kwa haraka sana. Unaweza ukatumia Whatsapp kwa sababu kuna tools tofauti tofauti ambazo zinafanya kazi kwenye ChatGPT, lakini zipo ya text. Kwa mfano mimi hapa nitakwenda kuonesha kwa kutumia simu yangu namna inavyoweza kufanya kazi kwa kuanza, kama ukuona part 1, lakini kama uliona part 1 unaweza tukaendelea kwa hatua nyingine, lakini kwa sababu uliniambia part 1 sauti yake ilikuwa sio nzuri sana, nikasema nirudie baadhi ya vipengele pengele ambavyo nilijadili kwenye ChatGPT kwenye nani iliyopita. Na mimi nitakuwa natumia simu yangu hapa, nitakuwa natumia simu yangu kuweza kufafanua baadhi ya vitu ambavyo nitavifundisha hapa kwenye kipindi hiki. Mtazamaji, cha msingi ni kwamba wewe nenda utafute Google kwa wale wenye kwa mfano kwenye browser yote unataka kuingia, unaweza ukaenda kwenye ukaandika ChatGPT, na kikubwa lazima kwanza uwe umejiweka email, kwa sababu mimi nishaweka email. Ukishaweka email yako ya Gmail au whatever, kwa maana ya kujisajili kwenye, unaandika chat.open.com itajitokeza, yani itajitokeza kule juu, na ikijitokeza na kwa sababu mimi kwenye simu yangu tayari ina reference, sijafuta cache, kwa hiyo manake hipo. Kwa hiyo unaweza ukaingia mle ukaweza kuiona ChatGPT ni chat open high, na kwa kuanza kama kipindi kilichopita cha kwanza kutazama, unaitumia kuuliza chochote unachokitaka, chochote unachokitaka kwenye dunia kwa sasa. Na kama unavyosema mtazamaji, ChatGPT imekuwa ni kama vile inakwenda kuharibu taaluma za vitu tofauti tofauti. Wanataaluma kusema kweli wanaiona kama ni kitu ambacho kinakwenda kiharibu kwa sababu kinaingilia shughuli zao, kwa maana kwamba kama wewe ni tabibu, dokta, ama unataka kutafuta masuala ya kilimo, teknolojia, uchumi na kadhalika, unauliza chochote na unaweza ikakupa kwa muda mfupi sana, kwa sababu inatumia akili bandia ChatGPT. Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho hata wale ambao ni content creator kama sisi hapa, unaweza ukaandika content ambazo ni unique, hata unaweza kupitisha kwenye plagiarism ukaweza kuona kabisa kwamba inaandika bila shida yoyote. Au kule wanafunzi kama unavyojua, unavyomaliza, unavyoenda chuo kikuu lazima ufanye research, lazima uandike sio nini. Wale wanaoandika proposal, kuna makampuni watu wengi wanaajiriwa kwa lengo la kuandika proposals aina tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukatumia ChatGPT ikakupa mwanga wa kitu unachotaka kuandika, na kikubwa.
Ni kwamba lazima uwe na uelewa na jambo fulani ili uweze kukupa matokeo. Lazima uwe na uelewa jambo fulani ili uweze kukupa matokeo, lakini hata kama utakuwa una changamoto fulani fulani, lakini itakupa, utaedit kidogo, au kama utaedit, lakini kwa lugha yoyote. Na bahati nzuri sasa ipo version mpaka ya Kiswahili. Kwa hiyo ndio tunakwenda kuangalia sasa kwenye version ya Kiswahili kama tulivyosema part 1 iliyopita. Kwenye version ya Kiswahili unaweza kwanza, kitu cha kwanza tuitumie kuuliza ChatGPT. Labda niulize ChatGPT ni nini? Nitauliza mtazamaji, unaona itaniandikia kwa haraka sana, itaweza kuniandikia na hii ni akili bandia, natumia akili bandia katika kuandika. Inawezekana vitu hivyo umeshaviona au unaona ni kitu cha kawaida, lakini kuna watu hawajui. Kwa hiyo unaweza ukaitumia na hapa sasa mimi nisome nilichoniandikia. Inaniandikia kwamba ChatGPT ni mfano wa lugha unaotumika kuzalisha majibu na mazungumzo ya lugha asili kwa msingi wa data iliyopewa mafunzo. Ni sehemu ya familia ya mfano wa lugha ya ChatGPT, yani Generative Pre-trained Transformer iliyoundwa na OpenAI. OpenAI ni artificial intelligence, ndio maana ya OpenAI. AI maana yake ni artificial intelligence, yani kwa maana hiyo. ChatGPT imefundishwa kwa kutumia kubwa kwa kiasi kikubwa cha maandishi kutoka kwa wavuti ili kujifunza muundo wa mantiki ya lugha ya asili, na inaweza kutumika kwa aina mbalimbali za majukumu ya ufasiri, tafsiri, ufafanuzi wa maandishi na zungumzo ya jumla. Ingawa inaweza kuzalisha majibu yenye mantiki ya kuvutia, ni muhimu kutambua kwamba GPT ni mfano tu na ujali na aisi kama binadamu. Kwa hiyo maana yake kama unapopata mtazamaji, ukipata maandishi au taarifa zilizoandikwa na ChatGPT, ni vizuri sana na wewe uongeze maarifa ya kwako, kwa sababu inaweza ikakosea vitu fulani fulani, lakini inakupa mwanga sana. Kwa mfano mtazamaji, mimi niulize kwa mfano naumwa, naumwa tumbo, nitumie dawa gani? Kwa mfano tunatoa mfano hivi, lazima muone dokta, lakini mwanga nini inaweza kukupa, nini inaweza kunipa. Kwa mfano unaona inachoniandikia hapa, nitakusomea hapa. Inaniambia kwamba ChatGPT inasema ninapaswa kukumbusha kuwa mimi sio mfano wa lugha na sio daktari halisi. Ili kupata ushauri sahihi na usalama kuhusu masuala ya afya, ni bora kuwasiliana na daktari au mtaalamu wa matibabu. Daktari ataweza kukagua hali yako, kufanya uchunguzi na kuandikia dawa sahihi kulingana na maelezo yako na dalili zako. Wai ni mtaalamu mwenye ujuzi katika kutoa ushauri wa matibabu na kadhalika. Unaona ninachosema? Kwa mfano unaweza kutumia kwa mfumo huo, na hata kwa mfano let's say umepewa vidonge vya Panadol, labda Panadol, naandika hapa Panadol inatibu tumbo. Kwa mfano umepewa kwa nini nasema kwamba ina changamoto kwa matabibu? Kwa sababu inaweza ikachallenge matabibu kwa vitu fulani fulani, kwa sababu ni taarifa ambazo zimeingizwa na watu. Kwa hiyo na yenyewe inatumia mfumo huu kuweza kutumia akili bandia. Swali langu niloandika, unaona itaniandikia. Kwa mfano let's say umeenda hospitali, tafadhali nieleweke, sina nia mbaya kwamba nina lengo la kupingana na kile kinachotolewa na madaktari, lakini nataka nikueleze kwamba kuna vitu unaweza ukaambiwa changanya na za kwako, ukauliza, sio mbaya. Kwa mfano mimi nimeuliza kwamba nimepewa Panadol, kwa mfano daktari ambaye hatutegemea awepo, ni mfano tu kwamba inaweza ikatokea daktari anakwambia kwa mfano Panadol labda ni ya tumbo. Tunajua Panadol inasaidiaga maumivu ya kichwa na nini. Mimi sio daktari, lakini tunavyopewa kwa uzoefu, lakini unaambiwa Panadol nenda utumie unaumwa tumbo au nenda kawape kuku, lakini unaweza kutumia ChatGPT kuuliza nimepewa Panadol, je, inatibu hiki kitu? Sasa itakuandikia. Kwa mfano hapa inaandikia Panadol, imeandika hapo kwa kitaalamu zaidi ya lugha, ni aina ya dawa ya kupunguza maumivu na kupunguza homa. Inaweza kutumika kwa hali mbalimbali za maumivu, pamoja na maumivu ya kawaida ya tumbo inayosababishwa na sababu kama vile maumivu ya hedhi, maumivu ya kichwa, maumivu ya viungo. Hata hivyo, Panadol haiondoi sababu ya maumivu ya tumbo kama vile maambukizi ya bakteria, maambukizi ya vimelea au masuala mengineyo. Hii inakupa mfano na hapa namuonyesha na kwamba daktari anaweza kufanya uchunguzi na kutoa ushauri sahihi. Kwa hiyo hii ndio namna ambayo kwa ufupi, mtazamaji, unavyoweza kutumia ChatGPT katika masuala mbalimbali ama ya Kuuliza na vitu kama hivyo, ukaweza kuweza kupata faida namna gani inaweza kukusaidia mtazamaji wa Uchumi TV. Na kwa mfano niulize kitu kingine kwamba kwa mfano unataka labda unafuga kuku, mtazamaji, labda wewe ni mjasiriamali unafuga kuku na unafuga ng'ombe na mifugo mingine, nguruwe na kadhalika, labda unataka kutumia ChatGPT, hujui formula ya chakula, mfumo cha chakula, unaweza ukauliza, au unataka kulima mazao fulani katika mazao yale unataka kupata labda mbolea, uchanganye vipi na nini, unauliza vitu kama hivyo. Kwa hiyo ChatGPT ni mfumo mpya. Zipo tools tofauti tofauti mtazamaji, ambazo zinaweza zipo kwenye WhatsApp, ziko za text na kadhalika. Au kama una swali zaidi unaweza ukatuandikia chini pale unapotazamia, afu tukakufafanua kitu gani ambacho ungeenda kufahamu ChatGPT. Na katika mfululizo wa ChatGPT unaoendelea tutafundisha namna gani mpaka kabisa kabisa unaweza kuitumia katika kuingiza fedha. Kama unavyojua tune ya kitu hiki ni Uchumi TV, pesa mkononi. Unapozungumza pesa mkononi, maana yake ni uchumi, yani uko na fedha, kwa maana fedha zile tangible na zile ambazo sio tangible, kwa maana ya mali na vitu kama hivyo, fedha. Kwa hiyo unaweza ukauliza mtazamaji, kwa mfano mimi hapa niulize, nataka naomba labda niseme naomba formula sijui kitu chake vizuri, formula ya kuchanganya ya labda kuchanganya labda chakula cha kuku wa mayai kwa mfano, unataka basi mimi naomba hiyo iweze kunisaidia hicho kitu. Naona mtazamaji itaniandikia hapa, naona na kama baadaye unaweza kukopi hii kitu ukachukua popote. Kwa hiyo na unaona hapa inaandika vitu vingi sana mpaka mwisho ukimaliza, huku mwisho italeta alama ya kukopi hii, na huku juu itakuandikia ulichokuwa unaomba. Kwa hiyo mtazamaji, unaweza ukaona kwamba hapa kuna formula za kuchanganya chakula, itakupa vitu vyote ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo mtazamaji, kwa ufupi ni sikuchoshe sana, kwa sababu tunafanya kama utangulizi, kwa sababu kule mwanzo tulipata shida sana kwamba sauti haikuwa itoki vizuri, lakini kwa hiyo unaweza kutumia ChatGPT katika kujifunza vitu tofauti tofauti, kwa sababu watu wangu wa muda wananiambia muda wangu kidogo umeisha, lakini unaweza kujifunza vitu tofauti tofauti unachotaka kujua, lakini ujue kwenye simu yako ni muhimu sana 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 kutumia ChatGPT ni muhimu sana. Watu wengi hawatakueleza. Unaweza ukamwambia mtu akuandikie kitu fulani fulani, hata ukamlipa fedha nyingi sana, lakini akatumia ChatGPT. Ingawa kwa sasa kuna mfumo unaitwa ChatGPT detector kwa wale wanaoandika. Kwa mfano mtu unampa kuandikia proposal, anatumia ChatGPT kuandika, unaweza ukadetect kujua kama ametumia ChatGPT. Lakini mimi nakuhakikishia kwamba content nyingi zinatoka ChatGPT zinakuwa ni free plagiarism, zinakuwa sio copy, yani hazijakopiwa sehemu yoyote, yani inatumia akili bandia kutengeneza kitu kingine. Na watu wengine wanaoandika mfano kama content wamekuwa wakitumia ChatGPT kutengeneza unique content ambazo hazijaandikwa popote, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtazamaji, wakati unatazama kwenye swala la uchumi, huko mbele tutaeleza ni namna gani unaweza kutumia ChatGPT katika swala la uchumi, ni tools gani utumie kwenye swala la uchumi, labda video editing, vitu kama vile kama sisi wenyewe hapa tunatumia ChatGPT katika masuala ya mixing, tunatumia ChatGPT. Ni tools kidogo ambazo ni advanced kidogo, lakini huko mbele tutaweza kujifunza kwamba unaweza kutumia baadhi ya tools fulani fulani kufanya mixing au kufanya hata kuoperate simu kama ninavyoweza kuoperate hivi, kwamba naweza nikaoperate. Bahati mbaya kamera inatoka huku, ingekuwa inaonyesha hapa ninachokifanya, ungeweza mtazamaji kuona nini kinaendelea. Nashukuru sana nimepitisha, naambiwa nimepitisha dakika 3 wakati naeleza hiki, lakini nakushukuru kwa kuwa nami mtazamaji. Hii ni Uchumi TV, Pesa Mkononi, kituo cha televisheni cha mtandaoni ambacho kimepewa idhini na serikali kuendesha matangazo kwa njia ya mtandao kwa sasa, ambapo unaweza kutupata kupitia apps tofauti tofauti ambazo zinapatikana Play Store, App Store, lakini website, na nimeambiwa kuna vitu vingine bado havijawa sawa, lakini nafikiri wahusika kule wataweka sawa, lakini mimi nitakuwa nakutembezea programu hii ya masuala ya teknolojia kama tulivyokuwa tunafanya wakati ule upande wa sauti, lakini sasa tunafanya upande wa video, na baadaye tutaweza Ungana moja kwa moja live ili uweze kupata mafundisho mbalimbali ya teknolojia, mtazamaji. Mimi ni Mathias Byabato, hadi wakati mwingine, bye bye.